Majuzi juzi, siku zilizopita, nyumba jirani na msikiti hapa, Ijumaa kama ya leo, alikuwa anapigwa msichana, anapigwa anapigwa, tukatoka kwenda kutizama nje, tukakuta kule anapigwa vipi? Aambiwa huyu ana wiki 2 hajaenda shule, anakaa kwa mvulana. Ana wiki 2 hajaenda shuleni, anaishi kwa mvulana, wiki 2 anaishi kwa mvulana, hajaenda shule. Alafu anakuja mtu anataka kumuoa, unaambia huyu bado mwanafunzi, huyu bado mwanafunzi anasoma, umri wake hauruhusu kuolewa, umri wake hauruhusu kuolewa, lakini unaruhusu kulala na mwanamume wiki 2. Na hii ndiyo shida ya kanuni za kuwekwa na watu, lakini kanuni ambazo zimewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala zinataka mwanamke akishapevuka tu aolewe hapo hapo. Ana utoto gani huyu? Ana udogo gani huyu? Wakati kama itatokea ujauzito anaweza kubeba. Mtoto mdogo habebi ujauzito. Inakuwaje hii ni ndoa ya utotoni wakati anaweza kuhimili mikiki ya ndoa, anaweza kubeba ujauzito? Inakuwaje? Ilipokuwa watu wanataka kuolewa, wengine wakafunga mlango, matokeo yake ndo haya: shule hazisomwi, kivuli cha shule kinazuia watu kuingia kwenye halali. Watoto wanatuletea ujauzito na mimba wangali huko shuleni. Alafu zaidi ya hapo, anatafuta yule ambaye ametia ule ujauzito, anaenda anasokwa huko ndani, mtoto watu anatembea uraiani.